Maagent wa nyumba, unafungiaje nyumba kwa mtu mwenye hajalipa mwezi mmoja na hajahama yuko na ni mtu amekuwa akikulipa?
Anaongea ukweli.
Huyo ni kama customer wako, amekuelezea hivi na hivi, wewe umeenda umefunga mlango. Wengine mnafunga paka mnafungia watoto nje, watoto nje. Na mnasahau kuna watoto, ndio maana laana zinawafuata daily and night.
It is true.
Ukishaachizwa hiyo kazi ndio utajua kumbe ni uchungu kufungia mtu nyumba.
Anaongea ukweli.
At least hata pengine kama pengine hauna communication na yeye, hajalipa miezi pengine zaidi, lakini hata sheria inasema miezi 3 sawa, mtu afungiwe nyumba, lakini mwezi mmoja katikati ya mwezi hujui pengine atapata pesa katikati akulipe. Wengine hamna roho, mnanyanyasa watu sana sababu ya agent. Ndio maana hata nyumba zingine hatutakangi kuingia sababu ya agent. Wewe mwenyewe hata hujui bei ya simiti, hujui bei ya hata mawe, hujui. Wewe uko tu kwa wale wenye wako, alafu wewe ndio sasa ule kelele mwenyewe hauna hata roho, roho ngumu kama spring ya trailer. Wewe sasa ni kukazana tu, kukazana tu, kuthreaten. Kazi yako ni kulala na kuamka kifuli. Kando na kifuli, nini yenye unaweza beba? Akili yenyewe ulisahau nyumbani, huruma yenyewe umeficha. Huwezi hurumia mtu useme ah, huyu leo hajalipa lakini atalipa. Sauti yenyewe hata huna, yani pasisi hujui mwenyewe, hata nyumba si yako, umepewa tu nyumba kushikilia. Watu wengine mnajaribiwa ngo tu hivyo. Mtu anakujaribu, Mungu anakujaribu. Ikiwa huyu anaweza mpatia hii, anaweza. Wewe ujau uwezi kufungia watu manyumba, kuwazuia eti sababu sasa umepewa mamlaka. Na hujui mimi kukulipa hiyo nyumba ndio nakulipa mshahara. Kuja polepole nikulipe. Sasa ushanifungia nyumba na nitoroke. Si nitatoka na hiyo pesa sasa, sababu ushanifungia nyumba. Nakwambia hayo, leta nitoe vitu. Wengine ndio mnarogo kabisa kabisa. Hebu chunguzane. Agent sana sana wanakuanga watu confused. Pombe ndio kwanza wanarogo upande wa pombe. Pesa haizi tumia vizuri. Wengine hata hawana familia kabisa sababu ya yani hata niseme nyinyi ndio wale watu mnapata laana excess. Juzi mwingine amefungia mama mwingine nyumba na mtoto akafunga nje. Mama aliteseka nje kama si msamaria mwema kuingia katikati. Wakachanga changa wakalipa nyumba. Sasa ndiye anakuja na ati ndiye anafungua nyumba. Tunaelewa kila mtu ako kazi. Hata mimi mwenyewe niko kazi. Wewe agent mwenyewe unaweza nielezea soja hapa ndani nyumba haijalipwa, lakini huyu mtu asitoke na mizigo, sababu nimekuelewa. Akitoka lazima nakujulisha. Sasa nikiwa rafu kama wewe, si akitoka ndamwachilia aende, sababu usikii, sababu sitakuwa nataka kusikia venye wewe usikiangi watu. Kwanza kuna caretaker mwingine mlevi hii side nyingine anasumbua watu kusumbua, na mwenye nyumba hajui. Na kuna nyumba zingine ziko empty, watu hawataki kuingia sababu ya speed yao agent. Na sasa mngekuwa na bunduki ama na pingu zingo, mko mnashika sana ma client wenu. Una pingu, una bunduki, lakini kielele umejaza na kiburi. Hata tunataka tukue na training school ya maagent wa kulinda manyumba, sababu mmekuwa rude too much kwa nyumba yenye si yako. Hujui bei ya mawe. Wewe unajua venye huyu mwenye nyumba alisumbukana kutengeneza hiyo nyumba, ndiye akakwambia sasa mkueni agent. Maana sasa alitaka pia nyinyi mpate mkate ya kila siku, sababu angekuwa pia wa kuchaji manyumba daily, wa kuangalia manyumba pia anataka agawe kazi. Lakini sasa amekupea kazi, nyinyi ndio mmekuwa sasa speed hata kuliko auctioneers. Na mngekuwa sasa auctioneers eh? Mwingine sasa mbaba mwingine amemwambia nitakulipa tarehe 20. Imefika tarehe 10, agreement hayuko na yeye. Amewacha, ameenda kufunga nyumba na amemwambia tarehe 20. Kwani sisi tunazaa pesa? Ulisikia kuna mimba ya kuzaa pesa? Agent wa manyumba sana sana wa kufungia nyumba watu, Unafungia nyumba na mwenyewe nyumba hauna ushago nyumba. Hapa unalipiwa bure, unaishi kwa nyumba ya bure. Kierere, kazi ni kierere tu. Siku moja kitakuramba, ndio siku utakuja kujua kumbe kwa nini kuku haikojoi. Utakuja kufutwa pia uende uishi kwa nyumba, upitie the same same situation. Pia wakufungie nyumba, naye naomba wakufungie nyumba saa 6 usiku. Ukose pa kuenda, ulale hapa nje kama venye wenzako unawafungianga. Pia usikie hiyo utamu yenye wangu wanasikia. Mtu ameng'ang'ana. Mtu anarauka saa 10 usiku ameenda kutafuta pesa. Uwe kazi yako ni kulala, ukiamuka ni kukunywa chai, kuchukua kifuli kwenda kufunga nyumba. Huyu jamaa ameenda ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Ye pia ameambiwa ngoja. Wewe ukiambiwa ngoja usikii. Ukiambia siku fulani utaki kusikia. Wewe yako ni tarehe 10. Wewe tarehe 10 nakuanga na pesa. Ndio maana mkipata pesa mnaenda kwa mapombe, kwa malaya. Wanawake ndio mmejaza, akili zenu zimejaa matope. Sababu kazi yenu ile ni ile tu, kuwa tu mahali moja kwa mahali moja kusumbua watu. Siku moja kitakuja kukuramba, ndio utakuja ujue. Kwanza mimi naombanga tu hiyo siku iwe usiku, ndio pia ukuje ufungiwe nyumba, ujue ule uchungu wenye tunapitianga. Kuja kutusumbua hapa eti oh, saa yote saa yote unatusumbua nini? Hakuna venye wewe utakuja hapa kutusumbua. Hii Nairobi kila mtu anatafuta pesa, watu hatujakuja kutafutana. Ukiona mtu ako busy hajakaa kwa nyumba mchana hujamuona, ameenda kutafuta, usiku umeenda kutafuta, uli pia upate chakula ya kila siku, si kuja kusumbua watu hapa, usikuja kutuharass kwa mali yenye si yako, usikuje kuharass watu kwa mali yenye hukuchangia, usikuje kusumbua watu kwa mali yenye umepewa tu kuangalia. Ni vizuri kuwa na huruma na heshima kwa watu. Kwanza agent lazima kuwe na heshima na watu. Agent lazima kuwe na possessive language, ujue kuongea na watu ndio utaendelea kimaisha. Lakini wewe kama yako ni kurafu, kusumbua, uwezi, hakuna ile siku yenye utakuja kubenefit. Utakuja tu kuteseka tu, kuzunguka kuzunguka kuzunguka. Ndio unapatanga agent wengine, yani akili iko tu round kama merry go round, haiwezi songa. Utasonga ikienda wapi? We kazi ni kudhulumu watu. Mnalia maaskari wanadhulumu watu, nyinyi pia mnadhulumu watu. Kuna kitu yenye utakuja kusumbua ni kukwambia watu hapa. Unafanya watu wanaumia. Mtu ako na mtoto mdogo anapata asma juu yako, analala kwa baridi juu yako. Sheria yenyewe inasema miezi 3 kama mtu hajalipa atoke. Mwezi mmoja ushafungia mtu nyumba. Sisi hatupati cha rahisi kama nyinyi. Tunaumia ndio tupate. We siku hizi saa hii sasa umepewa kapikipiki unazunguka nako na mafuta ya bure kufurahisha ofisi. Unasema ofisi gani yenye hata haisikii huruma ya watu? Kuna ofisi ya DCI inasikia watu, ofisi ya polisi inasikia watu, ofisi ya president inasikia watu. Yako na ofisi tu hii yenye imetengenezwa na kakibanda hapa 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 tu kakibanda hapa kenye kamenini kamewekwa mabati hapa na meza nyingine hapa hata imezeeka imechapa hii za 500. Ndio umekuja sasa umemea pembe. Mimi unajua venye watu wanaishi. Wewe unajua kudhulumu watu. Na kapikipiki kenye kameisha taya. Unajua tunaonanga tu. Na tunaachianga Mungu, tunasema wache Mungu adili na nyinyi. Nimerauka kwenda kutafuta pesa na kutana kifuli. Ndio maana wewe unapata unafungia mtu mwenye amevuta bangi, mwenye kana shida zake, stress zake, anapiga hiyo kifuli nyundo. Ndio maana wengi wenu mnapigwa, mnapigwa sababu unalazimisha beyond the limit. Unanilazimisha nini nipate pesa? Mimi nimeshinda hapa hii kazi, na ngojea pia nipewe ndio nikupatie. Wewe unalazimisha niende niibe.
Cha lazima nikupe. Niko na mali kwa nyumba. Instead ya kufunga nyumba, si hata naweza enda niuze hiyo mali nikulipe hiyo pesa yako. Na si hata si nyumba si yako. Ndio maana maagent mingi mmefukuzwa, mko kwa manyumba. Sasa muangalie manyumba. Mwende pia mng'ang'ane huko mrandarande huko kama watu wamepotea barabara. Malandlord saa hii na malandladies wameamua wenyewe wenyewe wanadili na tenant wao. Tenant akuja mpatie shida yake, amwelezee, aelewe. Sababu akikumbuka zile shida amepitia kujenga hiyo nyumba, anaelewa tenant. Kwa vile wewe umepata rahisi, hata tenant akuelezee ni kama kupigia mbuzi gita, usikii. Ile siku utafukuzwa ndio utakuja kujua vile uchungu wa rent kupata ni ngumu. Ile siku utafukuzwa ndio utakuja kujua kulala kwa burudi ni starehe. Sikupenda kuwa mtu kutolipa rent. Sisi tunapigwa na maisha huko, huwa anatupiga na maisha ya rent. Tunang'ang'ana na kazi tupate pesa ya chakula, tupate pesa yako ya rent. Lakini nashukuru pia kuna wale maagent wazuri, ukielezea wanaelewa. They can be give you up to 2 months na ulipo kilia yote. Kuna jamaa mwingine aliambia kingine kalikuwa kanamsumbua, akaamua kulipa tu ni 4 months once, kumwaibisha. Siku hizi akanyagi mlango yake na kierere na kapikipiki kenye kameisha mtaa hapa, kuja kusumbua watu hapa ngere ngere. Before usumbue watu, calculate your brain, calculate your wealth. Mali yako ni size gani? Mwenyewe hata huna pesa, hauna mali, unategemea jasho ya watu na kiburi umejaza. Tafuta pesa ndio ujue vile uchungu kupata pesa ni ngumu. Wewe yako ni kulala na kuamka na kifuli. Kando na kubeba kifuli ni nyingine unabeba. Ile siku utafutwa kazi ndio utajua kutembea kutafuta kazi. Ndio utajua kulipa rent. Vile inakuanga ngumu. Hizi content natengeneza kwa wale watu wanadhulumiwa hawezi ongea. Hizi content zangu natengeneza kukava machungu ya watu. Tunafanya bidii, nyinyi hamfanyi bidii. Tunatafuta pesa, nyinyi hamtafuti, mnatutafutia vifuli. Ukishafunga nyumba yangu, kuja na nyundo kilo 5, piga hiyo pata paka utachuo usiku. Alafu wengine mnakuja kama mmelewa, pesa yenu ni kulewa, kuja kusumbua watu. Mimi nakwambia nitakupatia pesa siku fulani. Before hiyo siku tayari umeshaingia. Tutegemeane. Nikutegemee kwa kulipa rent, nitegemee kwa kulipa rent, nikutegemee kwa kuelewa. Mtu atoroki yuko, lakini umempeleka mpaka ile limit ya mwisho. Wachaneni ufala bwana. Maagent kueni watu wa kuelewa. Mtu kama ana atakulipa. Wengine ndio maana hata mjasoma. Ai, hakuna. Kila mtu waelewane, tuelewane. Mimi nikuelewe, pia unielewe. Siponielewa mtafukuzwa kazi, ma landlord na ma landlady ndio watashikilia kazi sasa. Kwendeni huko bwana. Vitu za bure ni mmeenda kibaba, tafuta yako. Ungekuwa busy, ungekuwa saa hii CEO wa kampuni yako. Ungekuwa saa hii uko na manyumba zako, ndio ujue kutafuta mali. Ndio ukuwe na hiyo kelele, tuone kama utakuwa na hii kelele ama. Mtu anang'ang'ana aone venye atarudisha pesa, lakini wewe unang'ang'ana kufukuza customer, wateja. Nyumba unapata nyumba 10 ziko empty, hakuna mwenye anataka kuingia sababu ya speed na kelele na ujinga ya maagent. Subscribe Dan wa Busia hapo chini tufikisha 1000. Hawa watu lazima tuwapeleke. Bado tunachambua kuchambua.